Kwa hii selection umeridhika nayo 100% kwamba pengine ndo walinda mlango bora zaidi ambao tungepaswa kuenda nao kama ambavyo imefanyika, ama ulikuwa na mtazamo wa tofauti kidogo?
Kwa sababu namba ya magolikipa ni watatu, alafu walioitwa nahisi kabisa hawa hizi timu mbili nazitenga kwa sababu ya maelezo ambayo tumeyatoa. Yona Amos alikuwa anastahili zaidi. Yaani kwa hiyo ndo maana pia yupo.
Okay.
Na yupo kwa sababu hata performance tumeongea performance ya msimu uliopita alikuwa na performance nzuri sana, yani hata kama amecheza timu ambayo ni ya daraja fulani la kati, lakini zile saves ambazo amezifanya unasema yes, huyu ni golikipa mzuri. Kwa hiyo pengine yani kwa ukichukua kwa ile performance ambayo ameonyesha Tanzania Prison, amekuja na Pamba ameanza nayo kama Morocco atafumba macho anasema wewe utaanza kukaa golini, itakuwa sio mbaya kwa sababu ya hiyo performance. Lakini kiuhalisia eneo la goalkeeping sasa hivi kama ambavyo ameongea pia Deo ni changamoto kama taifa. Takurejesha mwanzoni miaka 2000 uangalie product ya magolikipa. Hatuna system nzuri ya kutengeneza wachezaji, tukubaliane nalo kwanza. Lakini hata kama hatuna system nzuri ya kutengeneza wachezaji, lakini kuna quality imepotea. Kwa mfano, kipindi hicho ambacho nakwambia ni magolikipa wanne tu katika nyakati miaka 5 au 6. Rudi nyuma, ulikuwa na Juma Kaseja, ulikuwa na Shaban Kado, ulikuwa na Ivo Mapunda, ulikuwa na golikipa mmoja Polisi Morogoro anaitwa Amani Simba.
Unakutana hivyo.
Unanielewa? Yes.
Alipita pia hadi Simba Sports Club.
Yeye alicheza una Deogratias Munishi Dida 2007 National Call hapo anaitwa. Una Ali Mustafa Mtinge Batezi.
Hivyo Mapunda.
Unanielewa? Ivo Mapunda tayari imemtaja. Unaona hiyo cream? Yaani ni magolikipa kweli. Lakini sasa hivi njoo toka Simba na Yanga, taja hao magolikipa ambao tunawasema, unamsema Fikirini, utamsema Yona Amos, utamsema Kalambo ambaye leo anakufurahisha, kesho unamtaja wakina Makaka ambao performance kubwa zaidi anaweza akakupa kwenye game zile ambazo unaona wanaelemewa Simba na Yanga na Azam, atafanya saves nzuri.
Kesho ieleweke.
Wakina Benedict Noko ndo hao unawaona. Kwa hiyo still hatuna ile wale magolikipa bora zaidi ambao unaweza kusema ni top. Sasa hii ndio inatutafuna sisi kwa sababu mwisho wa siku hawa ambao wanacheza Simba na wanaokaa Simba na Yanga benchi wakija kucheza, kuna magoli ambao watakuja kufungwa, kelele zitaanzia huku huku tena ambapo sisi tunaangalia mpira. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Tuna uhitaji mkubwa ama athiriko kubwa la wachezaji wa kimataifa ambao wamelileta hapa ndani.
Yeah.
Sio tu upande wa posti, yani upande wa chanya, hata upande wa hasi kwenye eneo la golikipa athiriko ni kubwa kuliko maeneo yote yale. Kwa sababu limechukua wachezaji wengi wa kimataifa ambao wanakuja wanasababisha magolikipa wengi wa kwetu wakae mbao ndefu na wao wacheze.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.